Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa kushirikiana na bandari ya Dar es Salaam wamefanya ziara katika bandari ya Mbweni, lengo ikiwa ni kutoa elimu kwa wananchi na watumishi wa serikali wa bandari hiyo ili kuendelea kudhibiti uingizwaji wa dawa haramu za kulevya. Ziara hiyo imefanyika leo ambapo Kamishna Jenerali wa mamlaka hiyo amebainisha namna ambavyo wafanyabiashara wanatumia mbinu za kusafirisha dawa hizo kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo Pakistani kupitia visiwa vya Zanzibar kisha Tanzania bara, huku akieleza baadhi ya bidhaa ambazo zinapachikwa dawa hizo kwa lengo la kukwepa kugundulika.
Wafanyabiashara wakubwa wa dawa za kulevya wamebadilisha mbinu ya kusafirisha dawa za kulevya. Wengi sasa hivi wanasafirisha hizo dawa za kulevya kutoka Afghanistan na kuzishusha Zanzibar. Wakishashusha kule, wanaanza kuzileta na maboti madogo madogo na kuja kuzishusha kwenye ufukwe wa bahari ya Hindi. Na katika operation tuliyoifanya hii karibuni na katika mahojiano tuliyoifanya, wamekiri kwamba wanashirikiana na walinzi walioko kwenye bandari bubu, walioko kwenye baadhi ya bandari, lakini pia walinzi waliopo kwenye mahoteli yaliyoko kwenye huu ufukwe wa bahari. Wanawasaidia kushusha zile dawa za kulevya, alafu baadaye wanaziingiza na kuzisafirisha na kuziingiza kwenye nchi kavu. Lakini kwenye operation tuliyoifanya, mfanyabiashara mkubwa ambaye tulikuwa tunamtafuta muda mrefu na kumkamata anaitwa Ali Musa Ali, au kwa jina maarufu anaitwa Kabaisa, ambaye yeye ana organize walinzi walioko kwenye mahoteli makubwa yaliyoko kwenye huu mwambao wa bahari, lakini pia na walinzi walioko kwenye hizi bandari. Zile dawa za kulevya anavyozileta kutoka Zanzibar, anakuja usiku wa manane, wanamsaidia kushusha zile dawa za kulevya na kuzisafirisha. Lakini kuna mwingine ambaye anaitwa Mohamed Omari au kwa jina maarufu anaitwa Kima. Yeye pia kazi yake ndio hiyo hiyo ya kuorganize walinzi walioko kwenye huu mwambao wa bahari, hususan walioko kwenye mahoteli na walioko kwenye hizi bandari. Wanaleta dawa za kulevya usiku wa manane, wale walinzi wanawasaidia kuzishusha na wanazisafirisha. Kwa hiyo lengo la hii ziara ambayo tunaifanya sasa na mkurugenzi wa bandari ni kutoa onyo, lakini pia kutoa elimu kwa wale wote ambao kuanzia sasa hivi watakuwa wanahusika na kusaidia wasafirishaji na wafanyabiashara wa dawa za kulevya wanaoshusha katika mwambao huu wa bahari, hususan walinzi wa mahoteli, walinzi walioko kwenye hizi bandari ndogo ambazo zimerasimishwa na serikali, lakini pia wale wote watakaokuwa kwenye hizi bandari bubu wanaowasaidia kushusha zile dawa za kulevya na kusaidia wale wafanyabiashara katika kuziingiza nchini Tanzania, kwamba kuanzia sasa hivi tunafanya doria kali, na yoyote ambaye tutamkamata na dawa za kulevya bara kuanzia sasa hivi lazima tutamrudisha huko ambako amepitia, iwe amepita kwenye bandari hizi ndogo, iwe amepita kwenye bandari bubu, iwe amepita kwenye mahoteli. Tuhakikishe kwamba tunabaini wale wote waliomsaidia kuingiza zile dawa na wote tunawaunganisha kwenye kesi, na wao wanakuwa ni sawa na wasafirishaji wa dawa za kulevya. Lakini pia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amenunua boti mpya ambayo juzi tumekabidhiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Majaliwa. Boti ile ni ya kisasa na ambayo tutakuwa sasa tunafanya doria huku baharini. Wale ambao wanaleta zile dawa za kulevya na maboti wakishashusha, mara nyingi wanakimbilia kwenye deep sea ili wasiweze kupatikana. Sasa kwa kutumia ile boti ya kisasa ambayo imeletwa na serikali, tutawafuata huko huko baharini na tutahakikisha kwamba maboti yote yanayohusika kusafirisha dawa za kulevya tutayakamata na yenyewe pia tutayataifisha, yatakuwa mali ya serikali. Lakini wale wote ambao wanamiliki hizo boti wahakikishe kwamba wale ambao wanawapa zile boti kuziendesha hazifanyi hiyo biashara ya dawa za kulevya. Lakini wale wote ambao watakuwa wanazitumia sasa kusafirisha dawa za kulevya, pamoja na kuwashitaki kama wasafirishaji wa dawa za kulevya, lakini mali zao zitataifishwa na serikali. Lakini pia wafanyabiashara wote tunaowakamata, mali zao pia zote tunazitaifisha, zinakuwa mali ya serikali, kwa sababu zote zinahusishwa na biashara na usafirishaji wa dawa za kulevya. Kwa hiyo hicho ndicho tunachopita kwenye hizi bandari ili kuwajulisha hasa wale walinzi wa usiku ambao mara nyingi ndio wanatumika, ili kuhakikisha kwamba hawafanyi hiyo biashara, na matokeo yake wakiona watu kama wale, basi watupe taarifa ili tuweze kuhakikisha kwamba tunawakamata. Lengo ni kutoa onyo, lengo ni kutoa elimu ili waelewe, ili baadaye wasije wakaona kwamba kwa nini walikuwa hawajajulishwa kuhusiana na jambo hili. Ushirikiano mzuri sana na TPA pamoja na mkurugenzi wa mamlaka ya bandari jijini Dar es Salaam, na ndio maana tuko naye hapa. Ukiangalia katika bandari ya Dar es Salaam pale Tumekamata dawa nyingi sana ambazo zinapita pale kutokana na kwamba tunashirikiana nao watumishi wote walioko katika lile eneo. Lakini hizi bandari pia ambazo hazina vifaa, tumeshatuma maafisa wetu wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Wametoa elimu kwenye bandari zote zilizoko huku kuhusiana na jinsi gani wafanyabiashara wa dawa za kulevya wanavyoficha zile dawa za kulevya, jinsi gani wanazichanganya na bidhaa, jinsi gani wanaweza wakachanganya kwenye TV, zile TV zinazotoka Zanzibar kuja huku, wanafungua wanaingiza kule ndani, unaona ni TV, kumbe ndani kuna dawa za kulevya. Wakinyanyua uzito wake, wakiangalia, kwa hiyo wanaweza kabaini au wakatilia mashaka kwamba kichombo hichi kinaweza kikawa kimechanganywa na kitu kingine tofauti na TV ya kawaida. Kwa hiyo wote hao tushawapa elimu ili wajue, na wakiona wasiwasi wa jambo lolote lile watujulishe. Lakini pia tushawafundisha zile pakiti ambazo zinabeba dawa za kulevya, jinsi gani mifuko yake inavyofungashwa. Wengine wanaweza kufunga kama majani ya chai, wengine wanafunga kama kahawa, wengine wanafunga kama bidhaa nyingine, chocolate na kadhalika, ili waweze kubaini hilo. Na wote tushawapa elimu kwamba wakitilia mashaka kitu chochote kile watujulishe, lakini haswa zile dawa zinazosafirishwa usiku. Ndio maana lengo letu kuhakikisha kwamba hawa walinzi wa mwambao wote wa bahari, wa mahoteli na hizi bandari wajue kuanzia sasa hivi tutahakikisha kwamba dawa yoyote inayokatiza lazima turudi tuone pale ilikopita na aliyekuwepo kwa wakati huo, na yeye tunamchukulia hatua. Hawa tumeshawakamata na jana tumewafikisha mahakamani na wamefunguliwa kesi ya uhujumu uchumi. Na hawa ni wafanyabiashara wakubwa, hawa ndio wataja ni wakubwa, na ndio hizi dawa tulizokamata kilo 767 wao ndio wanahusika na hizo dawa, ambapo tumewakamata kwa nyakati tofauti. Mmoja tumemkamata na kilo 424, mwingine tumemkamata na kilo 332. Kwa hiyo wote hao tushawakamata pamoja na walinzi waliowasaidia kushusha zile dawa, na wenyewe tumewakamata. Na ndio maana tumeona sasa tupite ili tuwajulishe kwamba sasa hivi tuna operation kabambe. Baada ya kumaliza zile mitandao mikubwa ya dawa za kulevya jijini Dar es Salaam ambayo ndio ilikuwa inasumbua na kuingiza dawa nyingi, sasa hivi mtandao hii iliyoibuka kutoka upande huu wa pili tunahakikisha na wao tunachukua hatua. Lakini pia sasa hivi tuna mashirikiano mazuri na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya Zanzibar, tunafanya na bara. Kwa hiyo hawa wafanyabiashara wa dawa za kulevya hakuna watakakotokea, na pia hawatapumua, na tutahakikisha wote tunawakamata na wote tunawachukulia hatua. Kwa hiyo tutoe wito tu kwa wafanyabiashara wa dawa za kulevya watafute biashara nyingine ya kufanya. Sasa hivi tunashirikiana vizuri na Zanzibar, kwa sababu mwanzoni ulikuwa ukiwakamata huku wanakimbilia Zanzibar. Wakikimbilia Zanzibar wanafanyia biashara zao wakiwa Zanzibar. Na hawa wote tuliowakamata ni wafanyabiashara wa dawa za kulevya kutoka Zanzibar. Na pia wenzetu wa Zanzibar tushawasiliana nao, mali zao zilizoko kule Zanzibar wanazifuatilia na zote zitataifishwa, zitakuwa mali ya serikali. Lakini pia mali nyingine zilizoko huku bara na zote tutazifuatilia, tutahakikisha kwamba na zenyewe zinakuwa tunazitaifisha zote. Kwa hiyo ushirikiano huu kati ya Zanzibar na bara ni mzuri, na tunahakikisha kwamba sasa hivi wafanya biashara hakuna pa kukimbilia, tofauti na mwanzo walikuwa wanakimbilia Zanzibar. Lakini pia kuna wafanyabiashara ambao wamekimbia nchi, wengine wako Msumbiji, wengine wako Afrika Kusini, wengine wako nchi mbalimbali za nje huko, wote huko tunawatafuta.
Lakini sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bandari, nipo kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, nami pia naitwa Mrisho, nasimamia bandari ya Dar es Salaam ambayo ukanda huu wote pia unasimamiwa na bandari ya Dar es Salaam. Kwanza moja, tunakiri kwamba eneo la fukwe ni kubwa sana, ni kubwa sana, na hizi bandari bubu tunazozizungumza ni kama kiumbe vile. Leo utarasimisha hapa Mbweni, kesho watatoka hapa wataenda kutafuta eneo lingine kule, ukiongeza nguvu nao wanatafuta eneo lingine. Lakini kwa wafanyabiashara wale ambao wapo Royal kwa serikali hii wanapita kwenye maeneo haya ambayo sisi tumeyarasimisha. Kwa hiyo wito wangu na mimi naendelea hapa hapa ambako kamishna ameeleza kwamba lazima tuwe wazalendo kweli. Kila mmoja anafahamu kabisa madhara makubwa sana ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo biashara hiyo lazima kila mmoja aone namna anavyoweza kupambana nayo. Lakini mbili, magendo. Magendo yamekuwa makubwa sana. Makubwa sana. Unawawekea facility hapa, maana una taasisi zote. Ukirasimisha eneo kama hili likapata GN, unaweka taasisi zote TRA, TBS, wakala wa vipimo na TPA. Lakini sasa kama watu hawaji kutumia hapa, ndio hizo juhudi anazosema kamishna, lazima tufanye zile doria kwenye fukwe hizi ili kupambana na hayo magendo. Sasa swali ambalo umeniuliza ni kwamba mnachukua hatua gani?
Zinahitaji uwekezaji kwa kweli, lazima tukiri uwekezaji unahitakiwa mkubwa. Unaweza ukafanya mifumo yako yote hapa, alafu kama mtu hawezi kutumia hapa, mwenye nia mbaya anaenda kule. Ndio huyu ambaye lazima tupambane naye kwa nguvu moja. Lakini tuendelee kuwa wanasihi hawa sasa ndugu zetu ambao wanatumia bandari hii na jamii yote inayozunguka hizi fukwe, lazima letu liwe moja. Lazima letu liwe moja. Kama kuna magendo, kuna madawa, lazima mawasiliano yafanyike haraka sana kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha hilo jambo alitokee. Sisi tutaendelea kuboresha kwenye zile bandari ambazo zinaendelea kurasimishwa. Hapa ina GN tayari imerasimishwa, Kunduchi kadhalika. Ni kweli lazima wote sasa, sio bandari peke yake, taasisi zile zote zinazohusika na masuala ya forodha zikae, ziweke watu wake kwa pamoja, na vyombo vya ulinzi na usalama pia lazima vikae katika maeneo hayo. Kwa kufanya hivyo, nadhani tunaweza kupambana. Dapoti pale mambo mazuri, kwa sababu kuna mifumo mizuri kabisa. Ndio maana kila siku watu ni kama wanajaribu vile, ngoja leo nipitishe kilo 3 za nani za bangi, lakini unaona tunavyokamata kwa sababu kuna scanners za kisasa na mifumo kama hiyo. Lakini kwenye maeneo kama haya, kadiri tunavyoendelea kurasimisha, ndio naye tutaiwekea mifumo hiyo. Lakini kama nilivyosema, ni uwekezaji mkubwa, uwekezaji mkubwa kabisa, lazima uwe kwenye mioyo yetu, sio kwamba nchi hii ya kwetu tusifanye hichi kibaya. Hilo ndio kubwa.